Mimi naamini Watanzania sisi ni werevu, na hii ni pesa ya Watanzania. Nataka mradi huu ukamilike. Ulikuwa ukamilishwe kwa miezi 22. Sawa, tulikuwa na tatizo la corona tukaongeza muda mpaka miezi 33. Lakini tuna mashaka miezi 33 ikamilika kwa sababu ya kuondoa wafanyakazi hapa, tukiwa sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80 ya fedha. Sitaki kuwauliza watumishi wetu kwa nini wamelipa asilimia 80 wakati kazi asilimia 65, kwa sababu injinia ameonyesha kwamba hiyo ilikuwa inasaidia kazi kuendelea. Lakini wanaamini kabisa huko mwishoni tungefika mahali tukaanza kubishana, mabishano ambayo yameshaanza leo. Nimeagiza idara ya uhamiaji ichukue pasipoti zote za hawa, hakuna kuondoka mtu hapa mpaka meli ikamilike. Na nimeshawasiliana na Mheshimiwa Rais, ameridhia hatua hiyo. Sisi tutazungumza na Mheshimiwa Balozi wa Korea juu ya hili mpaka tutakapokamilishana, pakitulia, tukimalizana, tukikubaliana na Mheshimiwa Balozi, wizara na timu yetu, tutawarudishia passport. Hatuna shida sisi, ili mradi wamekubali kuishi Tanzania mpaka kazi hii iishe. Kuchukua passport wala sio shida. Na kama kuna yeyote anataka kusafiri, tutathibitishiwa na balozi wao kama huyu anaondoka na mimi namdhamini, atakwenda siku 2 atarudi, tutamrudishia passport, atakwenda atarudi, lakini kwa udhamini au kwa dhamana ya balozi wa Korea nchini Tanzania.